Mmenipa nguvu na mmempa nguvu mkuu wetu wa wilaya na wakuu wetu viongozi wetu wa chama kuona kweli maendeleo mnayahitaji. Kwa maana hiyo nitoe shukrani sana kwa tukio hilo la mfunguo huu wa mwezi. Ni mzito sana, lakini wananchi mmejitokeza kwa moyo kwa kuona kwamba maendeleo mnayahitaji. Kwa hiyo mkaona pamoja na kufunga kwetu, lakini lazima tutekeleze wito wa viongozi wetu kwa ajili ya maendeleo yetu. Hilo ni mshukuruni na Mungu atawalipeni, kwa sababu tunalolifanya hili ni kwa ajili ya manufaa ya watoto wetu na maendeleo yetu, na ili Mungu pia anamitilia thawabu zake.
Amina. Amina. Amina.
Kwa hiyo wote mliokuja hapa mmeshapata, kila mtu amepata.
Amina. Amina.
Hilo ni la kwanza. La pili, kuna chanjo ziko hapa shule ya mazoezi. Kwa hiyo ndugu zangu, wale watoto mwapeleke wachanjwe, ni utaratibu kwa ajili ya kukinga maradhi. Kwa hiyo namiomba mkitoka hapa muhamasishe watoto, muhakikishe wanakuja kuchanjwa. Baada ya kusema haya, basi nimkaribishe mkuu wetu wa wilaya naye tuweze kusikia. Mkuu wa wilaya, karibu sana.
Nashukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti wetu mwenyeji wa mtaa huu, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, mwenyekiti wa chama, viongozi mbalimbali, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Naomba nichukue fursa hii bila kuwa na kuficha. Kwanza niwapongeze wote mlioweza kufika katika shughuli hii kubwa. Naomba niwapongeze kwa sababu tumeingia katika ukurasa mwingine kidogo mpya katika wilaya ya Korogwe. Tumepanga kujenga vyumba 100 kwa siku 365, yaani kwa kipindi cha miezi 12. Na haya majengo yaliyoko hapa ni dua yangu, kwa sababu yako manne na ofisi moja, tumalize ndani ya miezi 6. Kwa nini nasema tumalize ndani ya miezi 6? Hatuwezi tukakaa tu na majengo zahanati, majengo zahanati. Nataka wananchi waweze kuwa na fedha kwenye mifuko yao katika wilaya hii.
Amina.
Watakuwaje na fedha? Tunataka sasa hivi tuanze kuangalia kwenye kila kata ambapo tumemaliza ile miradi ya haraka haraka kama hii. Tuangalie vikundi ambavyo vimesimama, ambavyo vinayumbayumba kidogo, vinahitaji nguvu, tuvipe nguvu viweze kusimama kiuchumi.
Amen.
Mimi mtanidai jambo moja, ili jengo likikamilika ni daini hivyo vikundi kwenye upande wa maendeleo. Lakini hata hivyo hatusubiri mpaka wakati huo ufike, kwa sababu nguvu tayari zimeonekana. Akina mama mmekuja, vijana mmekuja, akina baba mmekuja. Mimi namwomba mkurugenzi, stendi yetu hapa mjini inakaribia kukamilika. Vikundi vyote vilivyomo humu ambavyo vimesajiliwa viwe sehemu ya kupata kibanda pale stendi mpya.
Amina.
Kipaumbele kikubwa mno kiwe ni vikundi vya kiuchumi vya kina mama, vya vijana, hata ikibidi vya wazee kama wana kikundi chao, wapewe vikundi waweze kunyanyuka.
Amina.